Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya abiria wanaotumia usafiri wa bajaji kutoka Ubungo Riverside mpaka Makoka mwisho jijini Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya kupandishiwa nauli za usafiri huo kutokana na ubovu wa miundombinu ya barabara, hasa kipindi ambacho mvua zinanyesha. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya madereva wamesema wanalazimika kupandisha bei ya nauli kutokana na gharama za mafuta kuwa juu pamoja na uchakavu wa barabara ambayo wamekuwa wakiilalamikia kwa muda mrefu na haijafanyiwa marekebisho mpaka sasa, huku akitupa lawama kwa viongozi kushindwa kusimamia swala hilo.
Kuhusu swala hili la kupandisha shilingi kutoka 500 mpaka 700 inaumiza sana, kwa sababu tulidhani labda angalau kutakuwepo hata daladala hizi za daladala labda angalau 500 au washushe bei.
Yaani hapo kwenye 700 tulikuwa tunatakia tupandisha hata 100 au 800. Na tumefanya tu kwa utu tu sisi kutokana na hali za sasa hivi zilivyokuwa ngumu. Kuna umbali sana mkubwa.
Mwanzo mwanzo tulipata changamoto, abiria walikuwa wanalalamika nauli iko ghali, lakini mwisho wa siku wakaja kuzoea, ila bado tuna changamoto, kuna abiria wengine wanalalamika hivyo hivyo.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kata ya Ntyuka mtaa wa Chimala jijini Dodoma wamelalamikia migogoro ya ardhi inayowakabili kwa muda mrefu ndani ya kata hiyo. Wakieleza changamoto hizo mbele ya viongozi katika kata hiyo ambayo kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na wingi wa watu wanaohamia na kujenga katika maeneo hayo, wamesema kuwa chanzo ni baadhi ya viongozi wa maeneo hayo kushiriki kuuza maeneo mara mbili, jambo linalozua migogoro baina ya wananchi na wakazi wa eneo hilo.
Na kero ya shamba langu. Nina shamba langu hapo kidogo pale kwenye nyumba hizo hapo. Wakati wa kupima nipimia viwanja vinne. Waliokuja kuweka bikoni wakaweka barabara katikati ya viwanja.
Kwa ajili ya kiwanja au viwanja vitatu ambavyo vimepimwa. Kuna barabara zimepimwa zote zimeingia katika kwenye viwanja vyangu vyote vitatu, na barabara moja imepita katika kwenye kaburi la marehemu mama.
Ntyuka imekuwa ni moja ya kata ambayo imeathirika sana na kero za ardhi kutokana na upimaji uliofanyika na makampuni, ambapo upimaji ule haukufanyika kwa ufanisi. Na hii imekuja baada ya kuona kila mwananchi analalamika maeneo yake hayajapimwa vizuri, maeneo hayajawekewa beacon.
Nilitoa maelekezo juu ya watu wa Changarawe kwamba wakachukue barua ya utambulisho kwa ajili ya kupewa kwa ajili ya kwenda kukata leseni. Kama nafikiri kuna baadhi ya wajumbe wako hapa wanaweza kuwa ni mashahidi. Nimetoa maelekezo hayo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kawe pamoja na wafanyabiashara wamelalamikia ubovu wa barabara inayoingia katika soko la Kawe pamoja na mahakama ya mwanzo Kawe. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa barabara hiyo imechimbika, hivyo kuacha mashimo yanayotuamisha maji, huku kukiwa na tope jingi lililokuwa linasababisha vyombo kukwama na wakati mwingine kuharibika, jambo linalosababisha adha kubwa kwa wateja wanaoingia sokoni hapo pamoja na watu wanaohudhuria mahakamani hapo kwa ajili ya kesi mbalimbali, huku wakiomba serikali kufanya matengenezo.
Hapa kuna ofisi ya mbunge hapo. Huku nyuma kuna hospitali. Mbele pale kuna wanajeshi. Lakini hebu tazama. Kuanzia huku barabarani ukianza kanisani mpaka unaingia huku unakuta kote barabarani tupu.
Hali halisi ya barabara kwa kweli ni kero, kama unavyoona hivi foleni hivi, barabara imekuwa finyu, hata gari kupishana inashindikana. Shauri tu waitengeneze hii barabara, waitanue, ikiwezekana waweke lami, kizingatia huku kuna mahakama, soko kama hili.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.